Unaambia sana? Tulia hapo hapo. Wewe ni mjanja eh? Ah, tulia hapo hapo. Mimi ndo MZIWANDA. Leta mwana bibi yangu. Na wewe bado zamu yako.
Mama aliniambia nikipeleke Kongo kiuno changu nikimwage. Ya. Mama aliniambia nikipeleke Kongo kiuno changu nikimwage. Ya. We mama aliniambia nikipeleke Kongo kiuno changu nikimwage. Ya. We mama Njunju, yaani mwanako nimerudi. Shwabati. Mama aliniambia nikipeleke Kongo kiuno changu nikiwage. Ya. We mama Njunju, mwanako nimerudi yani leo. Na furaha sana, hakuna kunirudisha mimi nyumbani. Watu wakubwa hao. Mama aliniambia nikipeleke Kongo kiuno changu nikimwage. Ya. Mama aliniambia nikipeleke Kongo kiuno changu nikimwage. Ya. Mama Njunju. Yaani leo kwanza yote nisamani mama. Kwanza yaani mimi nimeonja kidogo tu hivi kidogo. Wala sijalewa mimi. Naomba nisamehe sana.
Mwanangu jamani, si nishakwambia acha kunywa pombe.
Wewe mimi sijanywa. Sijanywa kabisa yani.
Kwa hiyo hapo ulipo hujalewa?
Kabisa.
Unanifurahisha mwanangu. Hapo ulipo tu unaweseka unataka kuanguka.
Ah. Mimi sijalewa. Sasa nikwambie kitu mama. Eh, mamangu wewe ni mrembo. Mzuri. Yaani huwezi kuamini. Mtaani kote uko na sifa. Mama Njunju, mama Njunju akipita ni mrembo. Baba Njunju pale kapita. Anasema wewe tulia. Mamangu ni mrembo kuliko wote. Wanaanza kufurahi mamangu ukipita hivi. Kwanza huna madeni, umepoa. Alafu haudaiwi.
Yaani unavyoongea mwanangu kama wa maana, yaani usingekuwa mlevi. Kwa kweli ningekuwa na mtoto mzuri sana. Mwenye akili timamu. Pombe ndio inayokusababisha. Maanake yote uliyoyaongea yana point.
Mama Njunju. Hivi kwa hiyo mimi sio maana, nitoke niondoke, si ndio hivyo?
So hivyo mwanangu. Mimi nachotaka uache pombe.
Aya, sawa mamangu, mimi nitaacha. Unajua leo ni hivyo na furaha. Alafu na mamangu mrembo.
Ndiyo mwanangu.
Nakupenda, kula kama mama. Nani kama mama?
Nalijua hilo kama unanipenda mwanangu.
Sasa je?
Eh?
Kwa vile hakuna kama mama, mimi nataka leo nikusaidie.
Ndiyo. Unisaidie kuosha vyombo au kufanyaje?
Kuosha vyombo? Hakuna kingine.
Unasema kweli mwanangu?
Mimi nakutania.
Yaani jinsi nilivyochoka hivi. Hii. Na kwanza hizo nywele umeanza kusuka lini?
Yaani mama, nilikuwa nimesahau. Mbona sasa mtoto wako wewe mzuri amenifanya vibaya mpaka kuanza usahau. Sasa nisikilize mama Njunju. Yaani hizi nywele hapa nimenyolea kiu, eti nimenyolea, nimesukia Cuba. Umeona?
Alafu cha kwanza, cha pili, leo mimi kama nilivyokuambia sijalewa, sijanywa, kwa hata vyombo naweza kuviosha.
Kwa hiyo kulewa kwako Mziwanda ndo nakakufanya uwe unasuka na nywele.
Dizo. Wao mpenzi wangu.
Chana naye, hatusimzungumzie Mziwanda kwa jambo la furaha kama hii. Mimi ngoja nije nikusaidie kuosha vyombo. Hebu kwanza Lesi.
Hem, subiri kwanza mwanangu Njunju. Hivi vipi kuhusu wewe na Salma, imeishia wapi?
Yaani kusema kweli mamangu, umeniambia hivyo mpaka nimenyongea furaha zote imekata.
Mwanangu, ndio imekuwa hayo? Eti Salma alivyokuwa mka mwanangu mzuri hivyo, mwema, mtaratibu, anakupenda, anakujali.
Mama, Salma hanipendi.
Unasema?
Hanitaki. Salma mimi nafikia wakati hanitaki kwa ajili ya ulevi wangu. Salma ananiona mimi ni mbwa mama. Hivi mimi kisa pombe ambazo kasababisha mtu mwingine zinafanya niachane na Salma. Mama, mimi ni mbwa. Ah! Mimi ni mbwa mama, mimi mbwa.
Usilie mwanangu. Mwanangu Njunju. Pole sana. Mambo yataisha tu mwanangu. Usihuzunike sana mwanangu. Umesikia mwanangu? Kama Mwenyezi Mungu kakupangia kuwa na huyo Salma, basi inshallah na kuombea dua mwanangu, wewe na Salma mtaoana.
Hakuna! Haiwezekani. Kama ameweza kuniacha mimi nilikuwa pombe zangu, hapo baadaye nikija kufilisika, si ndio ataniacha kabisa? Hebu fikiria kwamba niko kwako, maisha mazuri, mama yangu mrembo unanipenda na kunilea, lakini kisa pombe tu pombe, Salma amekuja kuniacha, anasema tuachane. Haya, hapo baadaye kwamba atafikiria nini mimi?
Atanifikiria nini? Na umati wote atamtazamaje? Ah.
Mwanangu, mimi ni mama yako. Uchungu wa mwana haujuae mzazi. Ili swala litakamilika, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili swala litakamilika.
Sawa.
Unasikia mwanangu?
Sasa mama, ili tuweze kuachana nayo, naomba kaniletee maji ya kunywa tafadhali.
Mwanangu,
Kaniletee maji ya kunywa, mimi nitakusaidia kuosha vyombo.
yaani mpaka hata nashindwa hata kuondoka kuendea maji ya kunywa. Jinsi nilivyohuzunika.
Wewe nenda tu, nenda tu mamangu, nenda, nenda.
Nikuletee maji mwanangu.
Siwezi kukaa mbali na wewe.
Hapana Mziwanda.
Basi nisikilize.
Niache, niache.
Kwani kuna nini?
Usinisogelee.
Ah, niambie shida nini?
Hapana Mziwanda. Kwani tukiongea wewe upo huko mimi nipo huko, kuna utofauti gani?
Tofauti upo, siwezi kukaa mbali na wewe. Nisikilize basi sawa? Wewe unasikiliza au bado unaogopa?
Mziwanda, samahani. Nilikuwa
Sasa nini wewe unatia mkono?
Mziwanda, nilikuwa na wahi huko.
Kwa hiyo wewe bora safari zako kuliko mimi. Eti.
Hapana, safari zangu sio bora kuliko wewe.
Sasa unisikilize. Nisikilize basi. Ah, yaani unaniogopa hadi unanitia huruma.
Sawa.
Kumbe unaniogopa hivyo?
Hapana.
Njoo basi na wewe, mbona upo hivyo lakini? Yaani nimekufuta hadi hapa alafu unakupa ubishi hivi. Nisikilize sawa? Usiogope sasa. Unajua unaniuzi unapokuwa unaogopa ogopa. Unanipenda eti?
Eh.
Sasa kama unanipenda, nataka unioe. Utanioa?
Nitakuoa Mziwanda, sawa.
Sasa leo nataka nije tena kwako. Mbona uitiki?
Wewe sawa tu, chochote kwako sawa.
Alafu unaitika kila kitu wewe. Utafanya kweli?
Nitafanya kweli Mziwanda.
Wale hapo unikimbie.
Sikukimbii sasa hivi sawa.
Unaonekana unaogopa sana, unaogopa nini?
Siogopi, niko sawa tu.
Aya, nataka unibusu kama kweli uogopi. Lakini usiogope sawa? Mimi au unipendi wewe?
Hapana Mziwanda, mimi nakupenda sana.
Kweli?
Nakupenda tena, nakupenda sana tu.
Lakini unaogopa, kwa nini unaogopa?
Hamna, mimi niko sawa.
Basi niambie nini kinakusibu?
Nitakwambia ukija.
Niambie sasa hivi.
Nitakwambia ukija Mziwanda, uniamini kwangu.
Basi sawa, mimi nakuamini. Nikija utaniambia sawa?
Sawa.
Ah, nakupenda.
Nenda.
Bye. Maskini. Pole dizo wangu, na nitakuja tena kwako leo.
Vipi?
Unasogea, tulia, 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 tulia. Tulia kwanza dogo. Shida nini? Tulia basi, tem tulia. Nini? Nini? Hebu ongea basi. Taratibu basi. Okay, taratibu tulia basi. Tulia, tulia, tulia mdogo. Tulia, tulia.
Yaani unaniagiza maji ya kunywa alafu unaenda kuogelea kwenye beseni?
Mimi sijaoga mama.
Hivi wewe mwana ni mpuuzi kiasi hiki kumbe eti?
Bila mama.
Na pombe ndio zinakufanya unakuwa mpuuzi kiasi hicho.
Sasa nisikize mama.
Eti.
Naomba nitoe hicho kikombe.
Kiko wapi?
Hichi hapo.
Hebu toa haraka.
Ah, sawa.
Fanya upesi.
Nisikie.
Kitoe. Jamani. Yaani unapasua beseni. Wewe unajua bei yake? Baba yako pale anahangaika kutafuta hiyo hela ulikuwepo. Eh?
Mama, hichi hapa.
Mtoto ni mshenzi sana eti.
Mimi kumbe unipendi na wewe.
Hivi mwanangu Njunju mimi jamani. Eh?
Shika kikombe hichi hapa nilichokuwa nakitoa.
Nishike kikombe kitu gani? Umeshanikera saa hizi mimi nimeshachanganyikiwa hapa.
Mama, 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 wewe unipendi? Na Salma anipendi? Kila mtu hapa mimi anipendi. Na mimi sasa nilichoamua bora niende.
Hebu kwanza niangalie kwa makini. Hivi mwanangu Njunju, Salma atakupenda kwa ulevi kiasi hicho? Na ndo maana Salma kakukataa. Unajua kwa nini? Au sababu wajifanya hujui? Kakukataa kwa sababu ya ulevi wako usiokwisha.
Hivi mama, mimi nilizani ya kwamba mtetezi aliyobaki hapa duniani ni wewe, lakini kwa maneno unayoongea inaonyesha kwamba hunipendi, hunihitaji kuniona hapa nyumbani kwako, na yaani wewe na Salma wote lenu moja. Sasa nilichokiamua nitaondoka mpaka pale utakaponitafuta.
Unaondokaje? Unaondokaje kwa mfano? Kumbuka kabisa mimi ni mama yako. Kama mimi ni mama yako, hapa ni nyumbani. Nachotaka mimi uache pombe, yani MZIWANDA huyu shetani, huyu mtoto mchawi mkubwa ndo anakufanya kuwa yani haueleweki.
Sio kueleweka tu, mimi Njunju mtoto wako ambaye umeshindwa kunithamini kisa ulevi wangu, naondoka.
Umeniangalia? Ehe. Ehe. Yaani kwanza nikikuangalia juu mpaka chini naona kama vile mwanangu Njunju nibadilishwaga kitete wewe, sio bure.
Mimi naenda, wote hamnipendi, wote tisa ni saba hamnipendi, alafu ni msawa.
Hivi unaongeaje mwanangu Njunju?
Ah, nisikilize,
Ningekuwa sikupendi ningekuweka tumboni miezi 9. Ningekuwa nimesha kuchomoa toka zamani.
alafu nimekumbuka
Ehe.
ya kwangu mimi iko moyoni, ila ya kwenu eti ya kwenu ya wapumbavu yako sokoni.
Ndio.
Sasa mimi kama ni mpumbavu, acha nikakae sokoni, ila kama mimi ni wa kwako, nitaendelea kukaa moyoni.
Nasikitika sana sana kabisa.
Kwenda
Nakwambia utarudi, hapa ni nyumbani.
nirudi,
Na urudi Njunju.
nirudi.
Hapa ni nyumbani mwanangu Njunju. Huyu ni mwanangu tu, mi kama mzazi wake atarudi, kwa sababu mi ndo nilomweka tumboni miezi 9, na hapa ndo kwao, hakuna kwingine zaidi ya hapa. Na huyo MZIWANDA itafahamika tena, itafahamika sio vidogo. Hawezi kunitesea mwanangu kiasi kile. Kawa msuka nywele kwanza, kamsababisha kuwa mlevi Tena kamfanya mwanangu kuwa anasuka nywele kama mwanamke, kawa haeleweki. Atanijua nakwambia huyu MZIWANDA.
Msaada umeupata, tulia. Shida nini basi? Shida nini? Una changamoto gani mdogo wangu? Eh? Una tatizo gani? Okay, tulia. Okay, nakusikia. Shida nini? Hebu ongea, okay, taratibu. Una tatizo gani? Eh? Kuna nini? Unaonyesha hivi nini? Nini sasa? Mbona mimi kule sioni kitu? Eh? Shida nini mdogo wangu? Hebu ongea. Okay, wewe ongea. Tulia basi, tulia, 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 tulia. Shida nini? Kuna tatizo gani limekutokea mdogo wangu?
Blaza.
Eh, blaza nini? Mimi ndio ni blaza kwa shida nini?
MZIWANDA blaza, MZIWANDA.
MZIWANDA kafanyaje?
Nimekutana naye tena leo barabarani.
Aha.
Eti anasema usiku atakuja kwangu. Afu sio unajua yule binti jinsi alivyo.
Ili iweje sasa kuja kwako ndio iweje? Tulia basi, hebu tulia, tulia, tulia.
Blaza, anaweza akatokea hapa.
Tulia. Uko na mimi, ondoa hofu.
Yule binti mchawi blaza.
Uko na mimi, mimi nani yako?
Kakaangu.
Unanikubali unikubali?
Nakukubali.
Ehe, tulia. Tulia. Uko sehemu salama. Ehe, kwa hiyo imekuwaje sasa?
Nimekutana naye barabarani MZIWANDA.
Aha. Eh.
Ananiambia kwamba ananipenda eti nimuoe na ameniambia kwamba atakuja nyumbani. Yule MZIWANDA nishai kumtongoza.
Ehe, amefanyaje?
Nilipomtongoza akaniambia kwamba atakuja nyumbani, na baada ya kuniambia atakuja nyumbani alikuja kweli, lakini sasa alichonishangaza, nimefunga mlango leo usiku, alafu nashangaa mtu ananiamsha, anaamka nakutana na huyo MZIWANDA.
Mhm. Ndio.
Yule
Rudia tena, rudia tena, sielewa kwamba MZIWANDA alikuja wapi nyumbani?
Nilimtongozaga.
Kwanza ulimtongoza, aha.
Nilipomtongoza akanikubalia na akaniambia kwamba atakuja wapi? Nyumbani.
Okay.
Nikamwambia sawa. Usiku aliniambia anakuja usiku saa 4, nikamwambia sawa.
Uliona naye mchana?
Mchana niliona naye, alikuwa anatoka kisimani.
Ndio.
Nilipomtongoza akaniambia atakuja nyumbani. Baada ya kuniambia atakuja nyumbani, nikamwambia sawa, mimi nitafunga mlango, ukifika utagonga. Akaniambia haina shida. Lakini sasa kilichokuja kunishangaza sana na haswa kabisa na cha
Tulia, tulia, kuwa na amani. Upo na kakako, he, ongea.
Kilichonishangaza, usiku nimelala nimefunga milango.
Ndio.
Nashangaa mtu ameingia ndani, mlango nimefunga na akaniamsha. Hicho kitu kilinishangaza sana. Umeona? Na leo tena ananiambia kwamba atakuja.
Anasema kwamba yaani kwamba aliingia ndani kimazingira kutatanisha umelala usiku. Kwa nini sasa mimi hujaniambia hayo maswala?
Hamna brother, ningekwambia ingeonekana kwamba
Mdogo wangu una shida. Unakaa na jambo muda mrefu afu jambo lenyewe la hatari. Kwa nini usiniambie toke mapema? Mimi ni nani? Mimi si kaka yako. Ungeniambia mapema tujue unafanyaje. Sasa mpaka kitu kinakutokea inakuwa kitu kikubwa ndio unakuja kuniambia. Maana je, usingeona mimi leo kama hivi tukio ingekuwaje? Maana ungekaa kimya, si ndio?
Hamna kaka, lakini unakumbuka.
Tabia za ajabu mimi sipendi hizo bwana.
Sawa kaka, Sawa.
Umenielewa vizuri?
Lakini kaka, tunakumbuka kabisa kwamba niliondoka nikaenda kwa mjomba. Ningekwambiaje?
Sawa. Kama umeenda kwa mjomba haina tatizo, ni mjomba ni sahihi. Sasa nachokwambia kitu kimoja. Wewe unaniambia si MZIWANDA, MZIWANDA. Mbona una nje yenyewe nyeupe? Shida ni nini mdogo wangu?
Hamna shida brother.
Sasa sikiza kwambie mdogo wangu.
Sawa.
Kilichobaki hapa tuondoke wote turudi nyumbani. Mimi niko na zangu na mambo yangu. Sasa inabidi nilishe mambo yangu turudi nyumbani. Ili tukae vizuri nielezee vizuri. Sawa?
Sawa.
Hii changamoto tuimalize. Nakupenda sana mdogo wangu. Sihitaji upotee. Kakako nipo nitakupambania. Ah, naomba tuondoke nyumbani. Kuwa na amani mimi kaka.